Studio inawaletea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu katika awamu hii ya mwisho napenda ni wakumbushe yale ambayo kwamba tuliokuwa tumekoma kuyazungumza katika awamu ya pili kuhusu habari ya masingizio aliyoyapata mama wa Uislamu ambaye ni Nana Aisha radhiallahu anha na watu ambao kwamba waliokuwa ni wanafiki katika mji wa Madina. Kisa ni mashuhuri sana kwenye Qur'ani ambacho kwamba kiko ama aya zake zipo katika Suratul Nur, nimezungumzwa kwa urefu zaidi, na ukitaka kujua kwa urefu basi utaona pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kuhusu habari ya matokeo ambayo kwamba yaliyomtokezea Nana Aisha radhiallahu anha. Nana Aisha haya yaliyompata kipindi kile ya kusingiziwa kwamba yeye amekuwa ni mzinifu, usidhani kwamba alikuwa ni Nana Aisha ambayo kwamba tayari aliyekuwa amekomaa katika umri wake labda na labda Nana Aisha mtu mzima. Ilikuwa Nana Aisha bado ni mdogo sana. Pengine ilikuwa ni katika miaka 9, miaka 10 au 10 na hivi, basi yuko katika umri huo, yani hajafikia hata miaka 15, 16, kwa sababu Nana Aisha aliposwa na Mtume akiwa na miaka 7, na wengine wasema ni miaka 6, na kisha Mtume alimchukua kama mkewe na kuwa naye nyumbani kwa miaka 9. Kwa hivyo haya yaliyotokea yalikuwa bado ni katika hali ya kwamba bado Nana Aisha ni mdogo, na yalimfikia matatizo kama haya ambayo matatizo makubwa sana ya kusingiziwa kwamba yeye amefanya kitendo cha uzinifu na mmoja katika masahaba ambaye ni Safwan bin Mu'attal. Jeshi lilipokuwa limetoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kawaida ilikuwa baada ya jeshi likiondoka kuregea, basi ilikuwa hutolewa mtu mwingine nyuma ili aende kuhakikisha kwamba kama kuna kitu kimesahauliwa, kama kuna jambo lolote lime au kitu kimefanyika kule, ili mtu akahakikishe yani kwamba kuna kitu kiweze kuchukuliwa. Safwan aliporudi kwenda kuangalia hali ya kule imekuwaje, ndio akaona kwamba kuna kitu ama alama nyeusi ambayo kwamba kwa mbali anaiona. Alipokwenda kuangalia karibu, akapata kuwa Nana Aisha alikuwa amelala peke yake, na alimjua kwa kuwa Nana Aisha, kwa sababu Safwan alikuwa akiingia kwa Aisha kabla hajateremka aya hijabu. Kwa hivyo alikuwa akimjua sura zake Nana Aisha. Na Nana Aisha yeye alibakia kule ama alirudi kwenda kutafuta, kulikuwa kuna kitu ambacho kwamba kimempotea, kama ni mkufu ama kitu kingine ambaye na hata ilikuwa sio wake pia. Kwa hivyo kabla jeshi halijaondoka na wengine kuondoka, yeye alitoka katika ile sehemu yake aliyokuwa amewekwa pale na mnyama wake, kukimbia kwenda sehemu ile aliyokuwa amekwenda kukidhi haja na mambo mengine, kutafuta kile alichokuwa amekikosa. Aliporudi ndo akaona kwamba msafara ushakwenda, ndio yeye akabakia pale kungojea tu kwamba nani atakayetokea, kwa sababu alijua bila shaka watu watakuja kunitafuta. Kwa hivyo alibakia pale na kupumzika ili kungojea nani atakayekuja kumchukua na kumjulia hali yake baadaye. Kwa hivyo hii kwa ufupi ilikuwa ni namna hiyo. Kwa hivyo Safwan alipomjua kwamba Nana Aisha, na Safwan alikuwa na mnyama wake, alikwenda akamlaza mnyama wake vizuri na akamsalimia Nana Aisha, kisha akaja akazungusha uso wake hata asimwangalie Nana Aisha radhiallahu anha. Kwa hivyo ili kwamba akipanda ule mnyama yeye asimuone wakati akipanda. Safwan akaangalia kando na akawa ashamlaza ule mnyama wake ili Nana Aisha ainuke apande mnyama wake. Nana Aisha akainuka akapanda mnyama, kisha Safwan ndo akashika kamba ya ule mnyama na akawa yuwa muongoza kurejea zake Madina. Sasa ulipokuwa msafara umeingia na Safwan yeye ambakia nyuma na Nana Aisha kwa kadhia kama hii, alipoonekana kuwa yuwaingia peke yake na Nana Aisha, hii ilikawa nimetia shaka kiasi kikubwa kwa wale ambao ni watu wanafiki ambao hawamwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawana imani Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio akaanza kupiga hesabu zao nyingi kwamba itakuwaje nyana Aisha aje na Safwani peke yao wawili, na hali ya kwamba kulikuwa na msafara na wakaacha msafara wakabakia. Hapana shaka ni kwamba hawa watu wawili walikuwa wamebakia nyuma na walikuwa na malengo, na malengo waliokuwa nayo ni kwamba walikuwa wametamaniana. Kwa hivyo bila shaka kumepitika kitendo cha uzinifu kati ya nyana Aisha na Safwan. Sasa mazungumzo yakapambwa na kila anayesikia akawa kuna mwenye kuyaamini na kuna wale wengine ambao kwamba wanayakataa, lakini kukatoka watu ambao kwamba ni grupu kubwa wakawa wanaamini yale yaliyozungumzwa na wanafiki kumsambazia na kumsingizia nyana Aisha kwamba yeye amezini na sahaba kama huyu. Angalia hatari ambayo kwamba iliyosababisha ulimi katika hali kama hii. Kwa nini isingelikuwa ni haraka ya kuweza kumhukumu Aisha ambaye kwamba yeye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna sababu nyingine ya kubakia nyuma, lakini hawa watu hawawezi, kwa sababu nyana Aisha mke wa Mtume, Mtume mwenyewe ambaye kwamba ndiye mumewe, vipi kwamba itatokea kisha huyu afanye kitendo kama hiki? Wangali mhukumu kwa haraka kwamba la, huyu ni mwanamke wa kisahaba, tena mke wa Mtume, tena ambaye kwamba babake na Abubakar Siddiq, wakawa watamtegemeza katika sifa njema, lakini haraka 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 wakaja wakamuingiza katika kwamba yeye ni mzinifu, na hali zikaendelea. Hii hali ikawa inazungumza katika mji wa Madina na ikamkosesha raha na Aisha kwa kipindi kirefu, na hata bado yeye hajajua kwa sababu gani mimi siku hizi sina raha. Kwa sababu na Aisha ilikuwa si tabia yake anavyoishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipogundua kwamba Mtume kila akija kwake anamsalimia tu na anamuuliza habari zenu, basi hamuongezei mengine baada ya hayo mawili. Na Mtume akisha kutoka pengine harudi tena mpaka muda mrefu, na akirudi salamu alaikum, kaifa halukum, basi haya mawili peke yake. Na Aisha asema nikagundua kwamba kuna kitu kinaendelea kwa Mtume, lakini sijajua ni nini kinachoendelea. Lakini akafanya wasiwasi kwa kipindi kirefu. Sasa ikawa hii ni hali ya nyana Aisha. Kisha twende kumwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ambaye kwamba yeye ndiye anayeteremshiwa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye qudwa kwetu sisi, yeye ndiye kiongozi wa manabii, yeye ndiye Imam al-Mursalin. Lakini angalia ile hali iliyokuwa, kwa sababu mazungumzo yanazungumzwa na yeye ni mwanadamu, hajui yani ya ndani zaidi mpaka Mwenyezi Mungu mwingine amfahamishe. Sasa ikawa haelewi, hawezi kuhukumu kwamba haya aliyofanya Aisha, anayozungumzwa kwamba amefanya Aisha ni ya kweli ama si ya kweli. Mtume akabakia ndani ya muda karibu mwezi mzima, yuko kwenye hali ya tabu na hali ya dhiki, na hajui afanye nini, aswadikishe ama akadhibishe yale yanayozungumzwa. Na kwa ufupi ikawa inaendelea kwake yeye hali hiyo kwa muda wote huo. Tukirejea kwa babake Aisha, Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, vile vile akawa hana raha kabisa kutokamana na matokeo kama haya. Akiangalia Mtume hana raha, akirejea kwa mtoto wake anamuona kuwa hana raha. Kwa ufupi ikawa hii ndio hali inaendelea kwa muda mrefu mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha aya na kumbari, kumweka mbali na Aisha na kitendo kwamba hiki kwamba hakufanya kitendo cha uzinifu kabisa. Na ilipoteremka aya hii, na kabla ya kuteremka aya hii, ndio mwisho Mtume aenda kwa nyana Aisha baada ya kuuliza baadhi ya maswahaba kwamba je, ni kweli nyana Aisha aweza kuwa amefanya hili jambo? Wengine mwambia kwamba la, ni mwanadamu. Wengine mwambia kwamba naam, yawezekana kwa amefanya, lakini hatuna hakika. Yani Mtume mpaka mwisho akamwenyea na Aisha mwenyewe kutaka kumuuliza, na alipopata habari kwamba kumbe kilichomkasirisha Mtume ni habari kama hizi, ndio hapa akazidi na Aisha kwamba kusikia vibaya, na mwisho kumwambia Mtume kwamba afadhali mimi nipe nafasi niende nyumbani kwa babangu nikajiuguze kule, kwa sababu hali imezidi kuwa mbaya zaidi, mpaka aya kuteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikisema, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wale ambao kwamba waliokuja na uongo na uzushi kama huu, hawa ni watu miongoni mwenu, ni watu ambao kwamba waliozusha haya miongoni mwenu. La tahsabuhu sharran lakum, musiyahisabu kwamba ni shari kwenu nyinyi, bal huwa khairun lakum, bali hii ni khairi kwenu.
Sasa aya ilipoteremka hii moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ndio amepata afueni na amepata sasa ile raha ambayo kwamba aliyokuwa amekosa kwa muda mrefu yeye na mkewe na Aisha. Leo ndio amwendea na Aisha kumwambia la Aisha, kwamba haya mazungumzo unayozungumza Mwenyezi Mungu tayari ameshakubari na kukutenga na uovu kama huu, kwa hivyo hukufanya kitendo kama hiki. Na Aisha kama mwanadamu na yeye akakasirika juu ya Mtume kumwambia kwamba wewe ulikuwa ukiamini kwamba mimi nimefanya, kwamba mimi ni mbona ulikuwa ukiniambia hivi na hivi. Ala kulli hal, ile aya ikaja ikateremka na kuja kumweka mbali na Aisha na tendo kama hili. Lakini angalia taswiri, yani au fikiria ilikuwa ni ukubwa wa jambo kiasi gani kwa Mtume mwenyewe na kwa nyana Aisha na vile vile kwa babake na kila ambaye kwamba alikuwa ni muumini kwa wakati kama ule. Ilikuwa ni jambo kubwa sana limeingia katika mji wa Madina, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho ilipoteremka aya hii ikawa lazima sasa hivi kuadhibiwe wale watu ambao kwamba waliosimama kuja kumsingizia nyana Aisha uovu kama huu. Na Aisha hakuna sababu ya hata moja kumsingizia kwamba ni mzinifu. Sifa alizozibeba mwenyewe, sifa ambazo kwamba anazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mumewe, sifa ya babake na Aisha. Na Aisha alipoonekana kwamba yuaingia na Safwan, alionekana kwamba yuko ndani ya haudaji yake katika nyumba yake, si kwamba amekuja basi ni mwanamke, hata nguo mavazi yake, hata labda tupate kuna zile alama za kuonyesha huyu ni mtu mbaya. Hakuna sababu hata moja, lakini tu zile hawa za nafsi ziliposimama, basi jamaa wakayazungumza, na wengine wenye udhaifu wa iman wakaanza kuyachukua maneno wakayasambaza, mambo yakafika kiwango hiki alipofika, mpaka mwisho ikawa ni adhabu. Wale waliosimama kumsingizia na Aisha na kusambaza uovu kama ule waadhibiwe kwa kufanya jambo kama hili. Ndugu katika iman, kusingizia mwanamke wa Kiislamu katika tabia mbovu zozote zile ni hatari kubwa. Jambo hili katika sheria limewekewa adhabu kwamba kila atakayemsingizia yani mwendani wake mabaya hali ya kwamba si kweli, ama mwanamke wa Kiislamu mabaya hali ya kwamba si kweli, kuna adhabu yake. Lakini sisi leo tunaona kwamba ni mambo ya kawaida, kwa sababu hatuko katika ule utawala ambao kwamba ni wa Kiislamu wa kutuhukumu. Hatuna hakimu ambaye kwamba aza kutuhukumu na mambo yetu tunayoyafanya, wala hatuna daula ambayo kwamba yaweza kudhibiti mambo yetu, mwisho tukaja tukahukumiwa kwa maneno yetu, kwa vitendo vyetu. Kwa hivyo tukawa tumezoea tu kuyazungumza yale ambayo kwamba yaliyoko na sio kuweko. Kwa hivyo ala kulli hal, na Aisha akaja akateremshiwa haya hii Mtume, na ikaja ikamtenganisha na Aisha na Mtume na sifa kama hizi ambazo kwamba wanafiki walikuwa wamezisambaza kabisa katika mji wa Madina. Kwa hivyo kwa ndugu katika iman, lazima tuwe na hadhari katika haya maneno. Mwisho nataka nizungumze kuhusu hadithi ya Mtume ambaye nilizungumza huku nyuma, ya kwamba iman hii ambayo kwamba sisi tunaizungumza kila wakati kwamba mtu lazima awe Muislamu tena mwenye imani, imani na tabia ya kupanda, ina tabia ya kuzidi, imani na hivi na hivi. Aya nyingi ambazo kwamba ziko kwenye, si jambo ambalo kwamba la rahisi. Si jambo la rahisi kwamba mtu atakuwa na imani tu aweze kuyaepuka yale mengi ambayo kwamba yasiyofaa. Lazima tukuze imani yenyewe, lazima tuilee, yani tuilee ile imani ipate kuwa na nguvu, ndio tuweze kuepuka. Ikiwa hatuna kiwango cha imani ambacho kwamba tutaweza kuziwia ndimi zetu, hili jambo halitoata kutupata. Lazima tutashiriki katika maovu, kama si hili itakuwa ni hili. Ni mpaka tujenge imani zetu ili kusudi tusiingie katika maovu kama haya. Hadithi iliyosema man kana yu'minu billah, ikiwa mtu kweli ana imani juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii kipande moja kwa moja kwanza ukisimama ukikiangalia ni kwamba ni sharti uwe una sifa hii, ili ndio maana kwamba wewe uweze kudhibiti ulimi wako. Ikiwa huna sifa ya imani, wewe si mtu wa kudhibiti ulimi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, hii ni sharti. Ikiwa hatumwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, ikiwa hatuna imani na siku ya mwisho, basi sisi ndimi zetu zitakuwa ni kama bendera. Upepo ukija, bendera inapiga huko na kwenda huko, na upepo ikiwa ni wa huku, basi bendera itazunguka, itakuwa ni hivi. Na hali kadhalika upepo ikiwa hakuna bendera, pia nayo italala chini, itainama, itaangalia chini. Sisi tutakuwa tuko namna hiyo madamu hatuna imani, madamu hatuamini siku ya mwisho. Faliyaqul khairan au liyasmut.
Kwa hivyo ala kulli hal, hivi ndivyo ilivyokuwa kwa ufupi kuhusu Nana Aisha na masingizio ambao kwamba aliosingiziwa, na kilichochangia ni ndimi za wanafiki na kusambaza yale yasiyokuwa ya kweli juu ya Nana Aisha na Mtumi, na hali ikafika hiyo kwa muda wote, na Mwenyezi Mungu mwisho wake akawaadhibu wale watu ambao kwamba walioshiriki katika hili jambo, na ikawa ni tarehe imeandika katika Uislamu juu ya tukio kama hili. Tafadhali jaribu kudhibiti ulimi wako. Mpaka hapa tutakomea katika kipindi chetu insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.